Mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze michezo leo hii mara tu baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kucheza dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa KMC na Simba Sports Club kupata ushindi wa mabao 2-1 na kuondoka na alama 3. Niko hapa mapema kabisa kutoka tawi la Mpira Pesa, si ndio?
Naam.
Magomeni.
Magomeni Mikumi.
Magomeni Mikumi hapa niko na sambamba na Shabani hapa. Yeye anafahamika kama Shabani Mpira Pesa. Tuzungumze tathmini ya mchezo wa jana, lakini pia mambo matukio muhimu ya jana ambayo yamekuwa yakitokea uwanjani, wana Simba wameipokeaje pengine? Maana tumesikiliza baadhi ya maoni machache kwa mashabiki wachache, basi leo tumeamua tuendelee kuwasikiliza mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na leo naona hali ya hewa ya kijua cha mbali na kimawingu mawingu kinatoka, basi mambo yanaenda vizuri. Naam.
Heri wanauliza.
Heri alhamdulillah, kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu na lilotokea jana limepangwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu tusingefanya chochote. Lakini nadhani madhara ya utoto na ndio yalowakuta Mashujaa jana, utoto mwingi.
Kati ya matukio muhimu matatu nikianza namba yamejitokeza uwanjani jana, ilikuwa ni swala ambayo hao ni kinukuu mengine kutoka kwa baadhi ya mashabiki. Wamemzungumzia mwamuzi, lakini pia kwa kuna swala la penalty, lakini pia kwa kuna swala la kupoteza muda. Tuanze na swala la kupoteza muda, tuanzie hapo. Wewe kama shabiki wa Simba umetazama mpira, mwana soka, mdau wa soka, nini hasa umekiona kwenye mchezo wa jana, mchezo wenu dhidi ya Mashujaa?
Kwanza ni mpongeze kocha wa Mashujaa, nimpongeze kwa sababu kazungumza vitu vya kimpira, akasema utoto ndio umesababisha tupoteze mechi. Lakini la pili niwaambie wachezaji, mpira watu wanaweka pesa, wasilete utoto kwenye kazi iliyokuwa serious. Alafu kwa masikitiko makubwa, ile timu ni timu ya jeshi. Jeshi tunavyojua, maana jeshi yote lazima ugangamale. Sasa kwa vitu walivyofanya jana vya kitoto, wametutia hofu wanajeshi ambao sio strong. Haiwezekani unaguswa kidogo tu, hata kama na kidole unadondoka chini, umesukumwa kidogo hivi umeenda unadondoka chini. Kwa hiyo yani kwa jana wametunyima yani raha ya kuangalia mpira, kwa sababu dakika nyingi walikuwa wanapoteza muda bila sababu za msingi. Alafu lingine walikuwa wanacheza kihuni. Ujue unapocheza ligi kuu tofauti na mashindano ya ndondo. Beki mpira unakuja anabutua anapotaka yeye, anapiga ovyo, anatoa mpira nje, mwingine anabeba kwenye machela kama wale Mapinduzi Balama, mchezaji ambaye kacheza mpaka kwenye timu ya Yanga, mchezaji ambaye anajua maana mpira ni nini. Unapakizwa kwenye machela, unakaribia kutoka nje, unatotoka tena, unaomba tena uende kuingia ndani. Wameleta utoto. Yani kuna vitu waachane navyo. Wacheze mpira. Mbona mkicheza mpira wenu mpira unakuwa mzuri? Tunachohitaji mpira wa Tanzania, tumeshaambiwa ligi yetu iko katika ubora. Ubora sio mambo ya kitoto kama wanafanya Mashujaa, wamefanya utoto. Kwa kusema kweli jana wametusikitisha, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo, tunashukuru Mungu.
Kwa rekodi za hivi karibuni, wana Simba mnakiri kwamba mechi na Mashujaa huwa ni ngumu kwa matokeo ambayo mmekuwa mkipata mara nne mmekutana kwenye ligi kuu, lakini pia kombe la FA mlikutana na akawatoa.
Zinakuwa ngumu kwa sababu wanacheza wako, yani watu ambao wana mechi zetu zikifika, sijui wana kitu gani nyuma. Lakini mechi zetu na mechi zingine tofauti. Na kama ingekuwa mechi zote wanacheza kama wanavyocheza na Simba, basi wasingekuwa kwenye danger zone ya kushuka daraja. Sasa mara nyingi timu yao inakuwa katika hali mbaya sana kushuka daraja. Mwisho wa siku wanaenda kujiokota okota wanabaki. Sasa wangekuwa wanacheza vile mechi zote, ligi ingekuwa inapendeza. Tumeona kacheza na mwiko nyuma, mechi zote mbili wanapigwa goli 5 wanacheka tu. Mwiko nyuma. Lakini wakicheza na sisi inaonekana wana hasira, wachezaji wanaingia uwanjani kama yule Karia, kama timu ya babake, anajifanya yeye na ndo anakamia. Sasa vile vitu havifai. Kamia mechi zote ufanye vizuri. Sasa kama tunataka mpira wetu uzidi kusonga mbele, watu wacheze mpira wa kistaarabu, watu wacheze mpira kama vile unavyotakiwa. Waache mambo ya kitoto na mambo ya kiuni. Mashujaa ni timu ya jeshi, lakini jana wamefanya utoto. Mimi niseme tu kweli, wamefanya utoto, na hata dakika zilizoongezwa mimi nasema ni chache.
Okay, zilikuwa chache 15 zile, maana
Chache sana, chache sana. Yaani wale Mashujaa wamelala zaidi ya dakika 20, 25. Kabisa, na kaambiwa na mwamuzi aongeze dakika 15.
Lakini hata 15 hazijaisha tumeenda kupata penalti ya pili. Kwa hiyo mimi niseme tu waache utoto, ligi watu wanatia hela, mashabiki wanaenda uwanjani wanaacha majukumu yao, wanatoa pesa zao viingilio, wanaacha mambo yote, wanaenda kuangalia mpira. Watu wanataka kuona mpira ukichezwa. Hawataki vitu vya ovyo na vitu vya kitoto. Kama unajiona uko tayari kucheza mpira, baki nyumbani msaidie mama kuosha vyombo. Lakini sio unacheza cheza kama vile unacheza vitu ambavyo ni vya kitoto, wanatuumiza nafsi zetu kwa kusema kweli.
Hayo yamekuwa yakitokea ndani ya muda. Kati ya matukio muhimu matatu, tufuate tukio ambalo limetokea lakini pia uwanjani jingine jana ilikuwa ni upande wa kadi nyekundu. Kadi nyekundu wengi wamesema kwamba ilikuwa ni tukio la kawaida au ni mashabiki pengine mimi nisikize mashabiki ya kwa maoni yako shabiki Shabani. Tukio la kadi nyekundu kama ambavyo umesema kocha wao amefunguka, utoto ndio umewaponza, lakini tukio la kadi nyekundu, namna ambavyo umetazama mpira ukiwa uwanjani, alistahili kadi bwana goalkeeper Patrick ama ilikuwa ni namna gani vipi?
Alistahili kwa sababu mzembe. Unapokuwa mzembe lazima uadhibiwe. Na sijajua wanafundishwa kitu gani kwenye jeshi letu la kulinda nchi. Unapokuwa mwanajeshi kwanza lazima uwe na uweledi uliokuwa sawa sawa, na lazima uelewe kwamba mimi niko na watu na nawalinda. Ile ni timu ya jeshi. Tena unapozungumzia mashujaa unazungumzia jeshi ambalo ndo lenyewe kabisa linalolinda nchi yetu ya Tanzania. Yes. Sasa wanapotokea wanajeshi kama yule golikipa, nchi yetu kudondoshwa inakuwa ni rahisi sana. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwanajeshi anakuwa kama yule, alafu namsikia anazungumza tu kwamba oh, mimi sijui natamani niitwe timu ya taifa. Unatakaje timu ya taifa kwa vitu vya ajabu kama vya kitoto kama hivi? Sababu nimemsikia anafanya interview, wanamhoji mechi imeisha, anasema yeye anatamani siku moja aitwe kwenye timu ya taifa.
Goalkeeper Patrick.
Unaitwaje kwenye timu ya taifa uzembe kama unaofanya? Kwa binafsi astahili kwa timu ya taifa, labda ajirekebishe. Yaani ni golikipa ambaye ana mambo ya kitoto sana. Yaani hana maana. Yaani kama kuna mtu kamwagiza afanye ule uzembe, basi ajue anamharibia maisha yake kwa sababu kamshauri vitu vya kitoto. Sawa. Mpira umetoka nje. Simba wanaenda kupiga kona. Unautoa mpira wa nje, unaurudisha tena ndani, mipira iwe miwili.
Wanasema lile Shabani, wanasema lile tukio wakati linatokea, kama mpira ungekuwa tayari ushapangwa kupigwa kona, basi ilikuwa na stahili kadi, lakini wanasema ule mpira tayari ulikuwa hujatengwa kwenye eneo la kona, ndio maana naye akarudisha mpira mwingine ndani.
Ni kosa. Wewe mpira ukishatoka nje, ball boys wapo ambao wao ndo wanamiliki ile mipira. Mpira uko nje ya mstari, nje ya uwanja. Wewe golikipa kazi yako kurudisha mipira ya nje kuleta ndani. Kwa hiyo hilo nalo ni kosa.
Kwa ulikuwa ni pia imeingia kwenye upotevu wa muda.
Yaani yule golikipa inabidi apewe, yani yule golikipa kama ni adhabu ya jeshi, basi ikiwezekana awekwe lock up na apewe adhabu za kijeshi. Golikipa kafanya vitu vya kipuuzi sana. Mimi nikwambie tu ukweli.
Na hii yote unadhani ni kwa nini?
Na kwa upumbavu wao tu, kwa sababu mechi ilikuwa mzuri, sio mbaya, lakini wameleta utoto. Wanaleta utoto wakati watu wako serious na mpira. Ndio maana tunawaambiaje, watakapokuwa serious, kama mshabiki unatoka nyumbani kwako ukaenda uwanjani, unaharibu muda. Cha kwanza, muda ni mali, muda urudi nyuma. Lakini watu wanatoka wanaenda mpirani, wanaharibu muda wao. Lakini la pili, watu wanakata tiketi kwa pesa zao, wanataka kwenda kuangalia starehe. Katika dakika 90 na zinacheza dakika 60, wanatunyima starehe. Kama hamuwezi kazi yenu kulalalala, basi kama vipi, nendeni mkafanye kazi loji, mwe mnalala muda wote, sio kucheza mpira. Inawezekana yule golikipa Mashujaa inafaa kazi ya hudumu wa loji kuosha maji.
Wana Simba imewauma sana hii ya jana.
Imewauma kwa sababu kuna kitu kiliwekwa.
Kiliwekwa nini tena? Nasema upande wenu.
Waliwekewa kwa taarifa tunazopata inaonekana waliwekewa na watu fulani milioni 100 wakishinda, wakitoka sare wanakula 50. Lakini kwa Simba tunaomba tu timu zote wazidi kuziwekea hela na zicheze kama Mashujaa.
Kwani vibaya kuwekewa hela wachezaji ili waweze kupushi?
Wakiweka hela wanacheza vurugu. Yaani hela itetee kwenye sehemu iliyokuwa sahihi. Hata pesa serikali inasema tafuta hela kihalali. Ukimkaba mwenzio hiyo sio halali. Ukiuza vitu mihadarati hiyo sio halali. Kwa Mashujaa, kwa hela waliokewa jana, sawa sawa kama vile wametaka kukaba wapate ile milioni 100, maana sio mpira, wametaka kukaba. Sio bora jana vurugu. Mtu anacheza kama mwehu, mpira ukija anabutua tu, mpira ukija huku anapiga huku, mchezaji akija anamvamia. Wamecheza alafu 34.
Alafu timu
34.
Timu moja 34 wachezaji wote wachezewa. Tena hata hivyo nimpongeze mwamuzi. Mwamuzi kawafea sana kwa sababu kwenye dakika 90 ukimtoa yule golikipa kwa uzembe aloufanya wa kurudisha mpira ndani, katika wachezaji wa Mashujaa hata wawili wangekula kadi nyekundu. Wamecheza vurugu sana.
Sasa wale ambao wanazungumza mwamuzi alikuwa upande wa Simba, pengine unawaambia nini?
Tanzania watu hawaangalii mwamuzi kaamua nini. Wanachoangalia yeye kasema mtu fulani asikie kasema. Lakini kwa kusema kweli, kwa jana mwamuzi kachezesha kama jinsi taratibu. Kwa Mashujaa walivyocheza vurugu zao hawajapata kadi nyekundu ndani ya dakika 90, kapewa kipa kwa sababu ya kurudisha mpira. Ile mwamuzi kawabeba Mashujaa. Yaani tuseme tu kweli. Lakini unapocheza alafu 34 hamna kadi nyekundu hata moja, basi refa alikuwa fair sana. Sana tena alikuwa fair sana. Tena yule mwamuzi anastahili sifa. Kwa Mashujaa walipokuwa wanacheza jana kihuni, maana ule mpira jana wa kihuni. Kwa sababu wao wamecheza kihuni na refa hajawapa kadi, basi waseme alhamdulillah. Lakini kwa kusema kweli jana wametupotezea ladha ya mpira, ilikuwa hamna ladha ya mpira, ilikuwa kucheka tu mule ndani, kwa sababu mtu anawekwa kwenye anaanguka, anawekwa kwenye machela, kabla hajafika nje kainuka, anachekacheka kama yani kama vile chizi kaona jalala jipya. Mtu anachekacheka tu. Unachekacheka nini? Watu wako serious, alafu eti timu ya Mashujaa ya jeshi. Jeshi la jeshi, angalieni hawa watu, mbona mnaweka watu ovyo ovyo hawa? Mtu anachekacheka kwenye sehemu watu wako serious, unachekacheka.
Wana Simba mnataka matokeo muda huu.
Timu zote zinataka matokeo, lazima mpira uchezwe ndani.
Anachekacheka uwanjani.
Ndio maana wameweka watu 22, watu wanataka matokeo ndani. Unakuta jitu limebeba kwenye machela linachekacheka tu. Unachekacheka nini? Cheza mpira ili watu waone mpira wako unaocheza. Kama wewe kweli mashujaa na uko vizuri, tuone ushujaa wako. Lakini mashujaa unatepeta, mashujaa unalala. Mwanajeshi gani sio ngangali, unalala. Unalala lala tu kila saa unalala, unakuja machela.
Lakini wale si ni wachezaji? Kwani wote ni wanajeshi?
Kuna wengine askari mule. Wapo wengine askari mule. Wapo wengine askari. Na hata kama sio askari, ukisoma JKT pale, mwanafunzi wewe si sio askari unasoma. Ukifika pale unafanya vile vitu vya jeshi pale mlangoni. Sawa? Au ingii mule umelegea legea kama vile unaenda kwa mama kuchukua uji wa ulezi asubuhi unywe. Lazima uingie umegangamala. Kwa hiyo wale hata kama wengine wale sio askari, lazima waendane na vile vitu vya jeshi, wafanye vitu vya kitotototo kama walivyofanya wale mashujaa. Lakini mimi nadhani utoto wao ndio umewasababisha jana tumewaadhibu. Na tuwaambie sio utoto ule waliofanya wale. Hata mwingine akifanya utoto ule, siku hizi tutakuja na tochi za kuchaji.
Za kuchaji.
KMC hamna taa, tutaenda na tochi za kuchaji. Mechi ukipoteza muda tunaongeza dakika 30, giza limeingia, tunawasha tochi za kuchaji mpaka dakika zetu ziishe, watu walizike. So watu wametoa hela yao. Wewe mchezaji wewe unalipwa mshahara. Sawa, tumikia ile kazi yako unaolipwa, sio unalipwa hela bure tu. Ulipo hela bure wewe umekuwa matonya. Fanya kazi, kazi ndio kucheza mpira. Dakika 90 zichezwe 90, zisichezwe 60 au 70. Lakini jana wale mabwana kwa sababu waliahidiwa kitu, mwisho wa siku wametema bungo, milioni 100 imerudi, na kufungwa wamefungwa, na kulala ovyo wamelala ovyo, na sisi tumewalalia.
Ubaya ubwela.
La ya kulala lazima ulaliwe. Mashujaa wamelala, tumewalalia. Na jana tumewatia ubaya ubwela.
Wamekosa.
Na ubaya ubwela neno lina maana kubwa sana hivi. Maana yake kama ile ya jana tumewatia ubaya ubwela, na tuwaambie tu hili neno ubaya ubwela alitoishi hapa mpaka ligi inaisha. Tutaenda kama ukileta maneno ya ovyo, ubaya ubwela utakufuata nyumbani kwako, utakufuata unapolala, utakufuata kazini kwako, utakufuata kila sehemu huyu ubaya ubwela mpaka waelewe kwa nini tulitengeneza hili neno la ubaya ubwela.
Bwana Shabani, tuzungumze na hili tukio ambalo limetokea ile la mwisho, matukio yangu matatu ambayo niliyaona jana uwanjani. Kwanza uliiona ile penalty ya mwisho vizuri?
Nimeiona.
Wengi
Na kwa sababu goli ambalo walilomalizia mimi nilikuwa goli la upande wa pili. Niliona kwa mbali, lakini macho labda aliniongopea, lakini nimeona marudio na nimeona kwenye simu.
Bwana, ilitokea mtafaruko yani kutokuelewana kati ya refari wakati na Kibendela. Kibendela alikuwa na refari wakati tayari alishasema ni faulo, lakini Kibendela akasema hiyo imo ndani, ipigwe penati, na ikapigwa penati. Lile tukio wengi wamelitafsiri kwa namna moja au nyingine, lakini ukiangalia hata nimerejea pia ilikuwa inaonekana ni clear offside, ambapo refari wa ndani Alishindwa kuangalia vizuri, kwa hiyo akasaidiwa na kibendera wake, lakini bado wengi wamezungumza sana kuhusiana na lile tukio. Pengine ulivyotazama marejeo umeona nini zaidi? Maana kila mtu ana jicho lake la kutazama mchezo.
Yaani kwenye ile move ya ile penalty, kibendera namba 2 alikuwa sehemu sahihi kabisa ya kuona tukio. Mwamuzi alikuwa kwa nyuma kidogo. Kibendera namba 2 kaona ile faulu imefanyika kwenye box. Refa hakuona. Tena refa hakuweka offside. Refa aliweka faulu ya kawaida. Yes. Lakini ile tukio limechezwa kwenye box, ndani ya box, sio kwenye mstari wala nje. Ile faulu imefanyika ndani ya box. Kibendera namba 2 ambaye yeye ndio yuko sehemu husika kaona lile tukio. Refari kasema ile ni faulu, alijua nje ya boksi. Kibendera namba 2 katikisa kibendera akamwambia njoo, ile ngoma ndani ya box. Hata ukiangalia leo sasa hivi kuna mitandao yenu hii ya nani, ukiangalia au ukirudia tena ile mechi utaona lile tukio limefanyika kwenye box. Kama likifanyika kwenye box, sheria moja kwa moja haina sheria nyingine zaidi ya adhabu kubwa ambayo ni penalty. Sawa? Na
Pengine ni uzito wa ile faulo ambayo ilichezewa pale.
mchezaji, ndio maana unaambiwa mchezaji ukiingia kwenye box lazima ujidai. Mchezaji aliyofanywa faulu professional anajua maana ya professional na kazi ya kwenye box. Kafanya kazi yake ya professional. Kwa hiyo maamuzi hajatoa mchezaji wa Simba. Maamuzi ya ile ni penalty wametoa waamuzi ambao wanasimamia mchezo, wanasimamia sheria 17. Mchezaji wa Simba yeye alifanya professional wake wa kutaka iwe penalty. Kama alijiangusha, kama kachezewa faulu, kama alifanyiwa tukio lolote, mwisho wa siku yeye kasubiri maamuzi ya nani? Waamuzi. Na waamuzi wameenda kuamua ile ni penalty. Na ukiangalia, mimi kidogo ningepata ulakini kama ingekuwa lile tukio limefanyika nje ya box, mtu kaeka ndani. Ndio tukio limefanyika ndani na yule mchezaji wetu alikuwa anajidai.
Watu wanajaji kulingana na uzito sasa wa ile faulo, wanaona kama ilikuwa ya kawaida.
Mshabiki yuko jukwaani, mchezaji na ndo anafanywa faulu. Huwezi kujua. Huwezi kuona uchungu wa sindano wakati haijakuchoma. Ikikuchoma ndo utajua uchungu wa sindano kama sindano hii imeingia mwilini au haijaingia. Shomari na ndo kajua kacheza faulu. Mshabiki ushakula ugali wako kwa maharage, uko jukwaani unaangalia mpira, umetulia. Huwezi kujua kama yule bwana ile faulu imemgonga vipi. Kuna faulu tulizalau ya mechi ya Simba na Azam. Kachezewa Chamalon Fondo. Kakaa zaidi ya mwezi mmoja na watu walisema ile faulu ya kawaida. Chamalon Fondo kaumia kwa sababu kachezewa. Lakini sisi tuliokuwa jukwaani tulisema ile faulu ya kawaida, uongo. Lakini mwisho wa siku Chamalon Fondo kakaa nje. Faulu za kimpira sio mpaka mtu akurukie kama kumfu. Mwingine anakugonga tu sehemu ndogo. Akikugonga unakaa miezi 6, unakaa miezi 3, unafanywa matibabu. Alochezewa faulu ndo aliona maumivu, alochezewa faulu ndo maana alianguka. Alivyoanguka refari kuona, alijua ni faulu ya kawaida. Na refari aliona ila alihukumu faulu ya kawaida. Ila Kibendera akaona ile faulu imechezwa kwenye penalty box.
Kwa hiyo ndio maana halisi ya kibendera sasa.
Ndio maana Kibendera alivyoenda, na ndio maana mule kuna waamuzi wanne. Kuna watatu wanaochezesha ndani na kuna yule yes ambaye anakaa pale katika meza. Wale wote ni marefa. Ndio maana kuna wakati yule wa kwenye meza mwamuzi akiona hajaelewa, yule wa kwenye meza anaenda kumwambia mwamuzi wakati. Au anamwambia Kibendera, umemwona yule anafanya tukio la kipumbavu, nenda kampe adhabu. Jana mwamuzi aloamua sio alokuwa jukwani, mwamuzi namba 2 na ndo kaona ile faulu na sehemu alokuwepo engo yake ni sahihi kabisa, kaona kwamba ile ni sawa, lakini watu wanaleta tu ushabiki. Mimi labda nirudi nyuma. Huyu Kayombo ambaye kacheza mechi ya jana, mechi ya Yanga na Tanzania Prison, kawapa Yanga goli la mkono, kafunga Ibra Bacca. Mbona watu wamenyamaza kimya? Mechi ya Yanga Tanzania Prison irudie tena. Refari ni huyu Kayombo. Sawa? Refari Kayombo ndo aliowapa Yanga goli la Ibra Bacca kufunga na mkono. Refari kageuka kaita kati na goli na Prison kafungwa. Uongo? Sasa tena hiyo na mkono. Jana ilikuwa hamna mkono, mtu kacheza faulu. We mshabiki uko jukwani hujachezwa faulu, unasema sio faulu. Refari kaona ile pale ni faulu. Kwa hiyo mshabiki na alochezwa faulu nani anaumia? Mchezaji kaona kachezwa faulu na ndio maana kadondoka. Sawa. Lakini leo mshabiki unasema ile sio faulu.
Hivi hivi ni vitu vya ajabu. Lakini mimi niseme tu, mwisho wa siku tumepata matokeo, ila wanayetoa hela kuwapa hizi timu wawape maelekezo ya mpira, wasiwape maelekezo ya vita na kupigana, kwa sababu inaonekana wanawaambia nendeni kacheze mnavyoweza, wavunjeni hata miguu. Si tunabeba bendera ya nchi katika mashindano makubwa. Sisi ndo tumebeba nchi hii, sisi ndo tumebeba CECAFA. Waheshimu na lazima tulindwe. Hauwezi kumchezea Shomari Kapombe faulu ambayo utamchezea mchezaji wa mwiko nyuma ambaye katoka kucheza Muungano. Simba heshima yao kubwa kwa sababu wako na mashindano makubwa. Hata Ulaya tunaona wachezaji wakubwa wanalindwa. Simba tumebeba jahazi la CECAFA, Simba tumebeba jahazi la nchi, lazima wachezaji wetu walindwe. Sawa? Huwezi kumlinda mchezaji wa Mashujaa ukashindwa kumlinda mchezaji wa Simba. Huo ndo ukweli. Ukimgusa mchezaji wa Simba faulu, lazima refa aweke. Mashujaa kwa sababu wazululaji, faulu yoyote ingine ya kienyeji yenyeji refa anaweza kaacha kwa sababu hawana kazi maalumu. Si umeelewa? Kazi zao kama vile tu wamepewa hela milioni 100 walale uwanjani. Wameambiwa draw milioni 50 wanalala ovyo, wanachakacheka kama chizi kaona jalala jipya. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu tumewanyoosha. Kesho kutwa tunacheza na JKT na yenyewe ni jeshi. Nimesikia Meja Isamuhyo, uwanja mzuri kabisa, uwanja unaotembea.
Inasemekana uko kwa marekebisho, kwa hiyo inaweza ikaletwa hapo KMC.
Basi wakileta nyumbani inshallah, lakini sie popote geto. Ukileta popote sisi tutakupeleka, sisi tunafanya jambo letu.
Lakini tukikumbuka mechi ya mwisho hapo mpaka Kapombe anakuja tena, Kapombe huyo anaokoa jahazi kwa mkwaju wa penati baada ya kuchezewa tena faulo ndani ya box nakumbuka. Haikuwa goli lile ambalo mlimalizia jana, ilikuwa la upande wa pili kule.
Akapiga penalty Jean Charles Ahoua.
Yes, mnapata goli.
Tunapata goli moja dhidi ya JKT.
Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo tunaitazamia pia, tunaenda kuitazama. Tumetoka kwenye mechi ngumu, lakini pia tunaitazama ni mechi ngumu na haijawahi kuwa mechi nyepesi Simba na JKT.
Simba tunapenda mechi ngumu kama zile. Ndio maana mpaka leo siri ya mafanikio ya kucheza fainali ya shirikisho, mechi kama hizi. Hatuchezi mechi laini. Beki anapewa mzigo, mshambuliaji anapita huku, mwingine anapita huku. Sawa eh? Sisi hatuchezi hivyo. Sisi mechi zetu zote tunacheza vile, ndio maana tunasema sisi wakali wa hizi kazi. Kazi na ndo kama zile. Kwa hiyo timu yetu kutokana na ugumu na kukamiwa kwa mechi za ligi ya ndani, ndio maana timu yetu imekuwa bora zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu tukifika kule hatutegemei kwamba atakuwa Kayoko anaweza akatubeba. Mesia bana, hatutegemei Kayoko, tunachotegemea uamuzi wa sheria 17, na hiyo sheria 17 na ndio hiyo ambayo sisi imetupa penalti jana tukapata matokeo ya goli 2, goli zote zikifungwa na Ateba Mbida. Kwa hiyo ile ni haki yetu. Sasa kama kuna mtu anakasirika, hiyo ni sawa. Leo swala la watu kukataa au kukatasia kushinda au kukataa penalti zetu ni kitu cha kawaida. Binadamu hawanaga shukrani. Wapo binadamu wanasema Mungu hayupo.
Binadamu hawana shukrani na wapo ambao
Wapo binadamu wanawakataa wazazi wao, tena na wenyewe mashahidi. Kuna dogo mmoja akamkabidhi nyumba mama yake kule, akasema baba yake hahusiki. Je, bila baba yeye angezaliwa?
hayo mambo ni mambo ya kifamilia hayo.
Hawa mlioni hilo? Ndo maana mimi nakwambiaje, binadamu hanaga shukrani. Katika hali ya kawaida kwa mtu aliyekuwa sawa sawa, huwezi kusema mimi huyu mzazi wangu hata asipokuwepo kola atajua mwenyewe, hamna iko kitu. Mzazi ni mzazi tu, hata akifanya baya gani, kwa sababu hajakuua, huyo ni mzazi wako. Mengine ya dunia yanapita, mwisho wa siku ukifa, pesa utaziacha, magari utayaacha, nyumba utaziacha. Ukifika kule, kitu cha kwanza kuulizwa dini yako na wazazi wako wawili. Utaulizwa nyumba, utaulizwa gari, utaulizwa mtu chochote. Dini yako dini gani na wazazi wako wawili ulikuwa unawaangaliaje? Mwenyezi Mungu kaweka hii kwa sababu anajua wazazi wawili wana maana. Kwa hiyo mzazi hana kosa la kukukosea wewe aliyekuzaa. Huo ndio ukweli.
Inabakia kwamba mzazi akosee.
Inabaki kuwa mzazi tu, kama tunavyosema neno la rais ni sheria. Si umeelewa? Na tawala hizi hata Mwenyezi Mungu anazijua kwamba kuna mtu akitawala akiwa sehemu fulani atakuwa bora. Na hata wazazi kwenye vitabu vya dini zote mimi nahisi hii kitu ipo. Baada ya dini yako ni wazazi wawili. Wazazi wawili hawa ni baba na mama.
Si umeelewa? Sasa inapotokea mtu ukamsema mzazi mmoja mbele ya laiki ya vyombo vya habari ya watu kwa sababu ya kusema unataka upate sifa na vitu vingine, huo ni ukosefu wa nidhamu na ukosefu wa adabu kwa mzazi wako yule. Kwa hiyo nimetoa mfano huu kwa sababu maamuzi ya mwamuzi, mwamuzi kweli anakosea, hatukatai. Tunaona marefa wengi wanafanya vitu vya ovyo. Lakini kwa jana watu wanasema kwa sababu walizania jana Simba wanapoteza mechi, lakini malengo yao yamekuwa sio malengo sahihi. Ndio maana wamekuwa kama wamechanganyikiwa na kupagawa, kwa sababu tumepata matokeo dakika za jioni. Na kwa ubaya ubwela ulivyo, usiseme wewe umefanyikiwa mpaka mpira refa amalize. Kama ile Manchester ile ya kina Teddy Sheringham, ile ya kina Ole Gunnar Solskjaer, mpaka mpira unaisha ndio useme Manchester hii nimeifunga. Na ukitaka kulijua hili kamuulize Bayern Munich, anajua. Hata ikibaki sekunde jua mpira mtu anaweza kaeka sawa.
Sasa Shabani, tumalize na hili baada ya ratiba ngumu ambayo iko mbele yenu, kwanza tuanzie hapo, mnaona mnapenya hiyo ratiba ambayo iko?
Ratiba kweli ni ngumu, ratiba kweli ni ngumu, lakini si kama Simba Sports Club tukiwa na management bora ikiongozwa na Murtaza Ali Mangungu na mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji Mo na wajumbe wote wako strong. Tutapambana nayo na tutafanyikiwa. Lakini ukitoka huko hata wanachama na mashabiki wako sawa sawa na wanajua kitu gani wanafanya. Ndio maana unaona wako sawa sawa na wanahakikisha kila timu yao inapohitaji kucheza na wenyewe wanatoa support. Lakini ukiacha hivyo, nimemsikia Captain Zimbwe wanajipanga kwa kila mechi. Na nimwambie Zimbwe, sisi mashabiki na wanachama wote tuko nyuma yao. Tutahakikisha tunapambana na wao kwa kila hatua. Ratiba ngumu, kila baada ya siku mbili, siku ya tatu mechi. Kweli ratiba ni ngumu, lakini tunawaahidi sisi kama mashabiki na wanachama tutapambana na wao, na wao wajue kabisa kwamba nyuma kuna watu wanategemea furaha ya ushindi kutoka kwao. Na hata management ya klabu ya Simba ikae kabisa ikijua kwamba mashabiki wao tunachohitaji uongozi ulotukuka kwao, ndio maana tunafanyikiwa ili wazidi kutukuka na kutukuka zaidi, ili watulee katika malezi yaliyokuwa bora. Tuhakikishe kila mwana Simba ukifika uwanjani, ukiwa bandaumiza, ukiwa nyumbani, unaiombea mema na unaitakia baraka timu yako ya Simba iweze kufanya vizuri. Tusiongozwe kama watu wengine wanavyoongozwa kihuni, kwa sababu kuna watu wanaenda kuongozwa kihuni. Rais anaongoza kihuni, yeye anasema mechi ichezwe na akapeleka taratibu zake kasi, lakini bado na yeye rais, hapo ndo rais wa vilabu, na yeye anasisitiza kwamba mechi hatuchezi. Kwa hiyo mwenyekiti wa vilabu, lakini bado na yeye anasisitiza kwamba mechi kabaki saa 3 wakati kabaki saa 4.
Mwenyekiti
Kwa hiyo uongozi wa watu wengine wa ovyo ovyo, viongozi wetu wa Simba nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kawapa upeo, Mwenyezi Mungu kawapa baraka, Mwenyezi Mungu kawapa hekima, Mwenyezi Mungu kawashushia kila kitu kilichokuwa sahihi. Ndio maana walivyohitaji kucheza mechi kubwa walifuata madhehebu yote atufanyie dua, na dua zao inshallah zimejibu. Na katika hili kuanzia kwenye ligi, kwenye FA mpaka kwenye shirikisho fainali, watatuombea wale wale na inshallah tutafanyikiwa.
CAF CCL tunaita hivyo, mnabeba?
Kombe fainali ya mwisho inachezwa Benjamin William Mkapa.
Ndio, kiufupi tu.
Niwahakikishie Watanzania, fainali ya mwisho inachezwa Benjamin Mkapa, inajirudia ile ya 93. Niwahakikishie Watanzania hili tunabeba tena Benjamin Mkapa, na tunabeba kwa kumbukumbu za viongozi wakuu wawili wa nchi. Kwanza aliyetujengea uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kuona hamasa za klabu ya Simba na mashabiki wake wenye rutuba ya nchi ya Tanzania. Lakini pili, baba ambaye marhum hayati John Pombe Magufuli alituambia nyinyi ndio wa kwanza kuleta kombe kwenye nchi hii. Kwa hiyo tusipobeba tutakuwa tumemkosea. Ila la mwisho kombe lazima tulibebe, tulichukue lile kombe tulipeleke Ikulu wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi. Mama akitoka kwenda kufanya kampeni, kombe libaki Ikulu, akirudi analiona, kwa sababu hiyo ndo baraka ya wanasimba. Lakini la mwisho, wanasimba tujiandae kwa fainali, tujiandae kifainali. Fainali mechi ya kwanza tarehe 17, dua zinahitajika.
Na huenda ikapigwa lupaso.
Ila mechi ya pili sio huenda, mechi ya pili inachezwa Benjamin Mkapa, labda dunia ipinduke.
Si bado marekebisho yanaendelea?
Uwanja tayari, uwanja tayari, uwanja unachezwa.